Maongezi yetu leo, yani kichwani nilikuwa nawaza tu tuongelee products, tuziongelee products tu, tuingie undani kidogo wa products, tufahamu kidogo products namna zinavyofanya kazi, na si sana kuongelea labda shuhuda. Najua hizo zipo nyingi sana, ukizihitaji unazipata tu kwenye magroup. Si sana kuongelea namna ya kumarket, no, lakini kutufanya sisi tuelewe, kwa sababu mimi najua ukielewa inakupa kujiamini, inakupa confidence. Ukielewa inakupa wewe kuamini bidhaa. Unapoongea na mteja unaongea kwa uhakika zaidi, kwa sababu wewe umezielewa hizi products. Lakini ukiwa hujazielewa, mara nyingi sana unaziongea kwa mashaka mashaka. Na kuna vitu katika kila product ambayo nitaziongelea, kuna vile vitu ambavyo ni main vikuu ambavyo bila shaka ukivitanguliza hata ukiwa unaongea na mteja matokeo unapata kiurahisi zaidi. And then kuna vitu vingine vya ndani kidogo ambavyo pengine sio kila mteja ambao utamuelezea, lakini wewe kama FBO ni vizuri ukaifahamu products yako nini kwa ndani, ni muhimu sana. Alright, kuna mtu amenisalimia hapa inbox. Endelea, umeniambia tu mkuu, malizia unataka kuniambia nini? Usikute labda sisikiki bure hapa, ila najua nasikika. So tuziongelee hizi products kwa undani kidogo, na products ambazo mimi nitaka leo niziongelee ni tatu. Ya kwanza Garcinia. Ya kwanza ni Garcinia. Sasa Garcinia ipo ndani ya C9 na Garcinia of course ipo ndani ya F15 na ni mojawapo ya product ambayo ina mchango mkubwa sana kwenye kupunguza uzito. Unajua, inapokuja kwenye kupunguza uzito kwa kutumia products zetu za Forever, ukiwaza ile C9, C9 inalenga kumsaidia mtu apunguze uzito, inalenga kumsaidia mtu a burn fat, maanake aondoe mafuta, lakini pia vile vile inalenga kumpa lishe ambayo imekamilika. Ndio maana ukiangalia ile program nzima ya C9 umewekewa mule ndani aloe vera gel, ambayo aloe vera gel ina mchango mdogo kwenye kupunguza uzito, lakini ina mchango mkubwa zaidi kwenye kusupport system za mwili zifanye kazi vizuri zaidi. Ndani ya C9 mule kuna Forever Fiber. Fiber na yenyewe pia ina support mtu ambaye anataka nini kupungua, lakini pia inahakikisha kwamba huyu mtu anapopungua anapungua huku anapata lishe ambayo imekamilika vizuri. Okay? Lakini pia ndani ya C9 kuna Forever Light Ultra. Na Forever Light Ultra wote tunajua unaweza ukaitumia kwa ajili ya kunenepa na unaweza ukaitumia pia kwa ajili ya kufanya nini? Kupungua. Kwa maana hiyo sio product ambayo directly sana inakupa matokeo ya wewe kupungua, ila namna unavyoitumia inakupa support, inakusupport wewe ambaye unataka kupungua. Lakini ndani ya C9 kuna products ambazo yani hizo ni moja kwa moja directly, yani wakati Forever wanazitengeneza wamezitengeneza huku akihakikisha ya kwamba hichi ni kitu ambacho moja kwa moja kinamsaidia mtu kuweza kufanya nini, kuweza kupungua. So the first product ambayo nataka niongelee hapa ni Garcinia Plus. Now ukitaja tu neno Garcinia, kuna benefits ambazo naamini kwa watu ambao tuko hata muda mfupi kidogo kwenye biashara tunazifahamu. Ya kwanza, Garcinia inasaidia kupunguza hamu ya kula. Ya pili, Garcinia inasaidia kuburn fat. Ya tatu, Garcinia inakusaidia kuondoa matamanio, zile cravings. Garcinia inakusaidia. Sasa ukiangalia hivyo vitu vitatu hivyo, nataka tu nikupe angalizo. Hivi ni virutubisho, ni lishe, na lishe haina uwezo wa kuzidi, niseme sijui niweke vipi, yani ukitumia Garcinia alafu ukala vitu vibaya hautapungua, utanenepa, ingawa unatumia Garcinia. Ukitumia Garcinia na ukala keki, cravings hazitaondoka, bado zitabakia. Kwa nini naweka hilo angalizo? Naweka hilo angalizo kwa sababu kuna mtu anaweza kawa anatumia Garcinia lakini bado anakula hovyo. Kwa sababu anakula hovyo, anashangaa mbona bado mimi nina matamanio ya vitu, au Garcinia haifanyi kazi? Hapana. Yaani Garcinia inafanya kazi, lakini inakuhitaji na wewe pia ujiwekee nidhamu katika kiwango ambacho kitaisupport pia nini, kitaisupport hii Garcinia. Kwa hiyo hata nitakapokuja kuongelea Forever Therm, nitaongelea pia Forever Lean, usio ukaijaribu product ukasema bana ise hii bana nimeambiwa ina burn fat, kwa hiyo mimi acha nitandike tu haya mafuta. Hapana, ukifanya hivyo hautapata matokeo. Sasa Garcinia ninyambue kidogo kwa undani, inafanyaje hiyo kazi ya kupunguza hamu ya kula?
Inafanyaje hiyo kazi ya kuburn fat inafanyaje? Cha kwanza, Garcinia ina hili tunda ambalo linaitwa Garcinia Cambogia. Garcinia Cambogia au ukitaka kuliita Garcinia Cambogia pia sawa. Na ili tunda hili lina manufaa moja kwa moja kwa mtu ambaye anataka kupungua. Hili tunda moja kwa moja linamsaidia mtu anayetaka kupungua. Na vitu gani ambavyo vinafanya hili tunda moja kwa moja vimsaidie mtu ambaye anataka kupungua? Cha kwanza kabisa, Garcinia Cambogia ni tunda hili. Kwa hili jina la product Garcinia Plus, hilo Garcinia limetokana na hili tunda. Alafu Forever product ukiona imeandikwa neno plus, maana yake kuna vitu vingine vimeongezewa juu ya hicho ambacho kimeandikwa. Ndio maana Argi Plus ina L-arginine, alafu hiyo plus kuna vitu vimeongezewa. Kwa hii ina Garcinia ambayo ndio hilo tunda, alafu ina vitu vingine. Sasa ili tunda, kazi ya kwanza ambayo inafanya inazuia, ama niseme, nikisema inazuia, unaweza ukapitiliza ukaamini ya kwamba naweza nikala vyakula vya wanga kwa kiwango chochote kile, alafu Garcinia itazuia hicho chakula cha wanga kisibadilike kuwa sukari, I mean kuwa mafuta. Hapana. Garcinia inasaidia mwili kuzuia au niseme kupunguza, kubadilisha wanga kuwa mafuta, kwa sababu wanga unapoingia kwenye mwili utabadilishwa, utaenda kuwa sukari nyepesi, simple sugar. Inapokuwa sukari nyepesi itaenda kutumika kwenye mwili, inayobaki inaenda kubadilishwa kama nini? Inawekwa mafuta, alafu inaenda kuhifadhiwa. Sasa ukiweza kuzuia mwili usibadilishe carbohydrates, yani ule wanga unaoula ule usibadilike ukaenda kuwa, inachofanya actually inazuia carbohydrate isibadilike kuwa sukari, ambayo ikishakuwa katika mfumo huo ndio mwili inaweza ikaunyonya au ukaibadilisha kuwa nini? Kuwa mafuta. Inapozuia hiyo moja kwa moja, maana yake inafanya mwili usitengeneze mafuta. Sasa mwili usipotengeneza mafuta, nataka uchukulia kwamba wewe sasa hivi tayari una mafuta, maana yake seli zako zina mafuta. Hizi seli zako ambazo zina mafuta zinahitaji, zinavyozidi kupata mafuta, zinavyozidi kunyonya mafuta mengine, zinazidi kunenepa. Maana yake naona unazidi kunenepa, mafuta kwako yanazidi kuongezeka. Unapozuia mwili wako usizalishe mafuta mapya, maana yake unafanya hizi seli zako kwanza zisiendelee kunenepa, lakini kwa sababu umezuia mafuta yasitengenezwe, maana yake yale ambayo yapo yataanza kubadilishwa sasa kutoka kuwa mafuta yatabadilishwa kuwa energy. Unajua mwili wako unahitaji energy ili uweze kuishi, unahitaji energy, si ndio? Sasa hiyo energy hiyo, ili mwili wako iweze kuitumia, inabidi iwe katika mfumo ambao mwili inaweza ikafanya nini? Ikainyonya. Sasa ikiwa katika mfumo wa mafuta, mafuta hayawezi directly aka provide energy, inabidi yabadilishwe kwanza, yawekwe katika mfumo ambao mwili inaweza ikachukua ile energy. Kwa kama umezuia mafuta kutengenezwa, mwili utahitaji energy. Mwili ukihitaji energy, utachukua yale mafuta ambayo yapo ndani ya mwili yale, utayabadilisha, utayapa energy. Sasa kwa kufanya hivyo, maana yake una achieve vitu kadhaa. Cha kwanza unafanya mwili uburn fat, yani mwili uchome mafuta ambayo yapo tayari ili yaweze kuprovide nini? Energy. Cha pili, unapunguza hamu ya kula. Kwa nini unapunguza hamu ya kula? Kwa sababu mwili umetumia chakula ambacho kimeshahifadhiwa, umetumia mafuta ambayo yameshahifadhiwa, na hiyo ni mojawapo ya kazi kubwa sana ambayo inafanywa na Garcinia Cambogia, hilo tunda. Lakini pia Garcinia Cambogia, hilo tunda linafanya kazi nyingine nzuri sana ya kuongeza serotonin. Serotonin ni hormone ambayo inamfanya mtu a feel good. Unajua, ili uweze kupungua unahitaji upate usingizi mzuri, ulale vizuri. Wote tunajua ukiwa una stress, stress zinakufanya unashindwa kulala vizuri. Usipolala vizuri, hata kupungua pia kunakuwa changamoto. Kwa mwili wako kuongeza kiwango cha serotonin ambayo ni ile hormone ambayo inakufanya mood yako ujisikie vizuri. Kwa Garcinia pia kwa namna moja au nyingine inasaidia sana uweze kuwa na mood nzuri. Kwa hiyo automatically inakusaidia kwenye wewe kuweza kupunguza nini? Kupunguza uzito. Na hiyo yote ni benefit ya hilo tunda Garcinia Cambogia. And automatically Garcinia Cambogia pia, kabla hata ya kuwaza namna gani inafanya mwili usitoe carbohydrates kwenda kuwa fats, Garcinia Cambogia inapunguza nini? Hamu ya kula, ina suppress appetite. Now kwenye kupunguza hamu ya kula kuna supplement za aina mbili. Kuna supplement ambazo zinaenda kwenye ubongo alafu zinafanya ile sehemu ya ubongo ambayo inahisi njaa inafanywa kuwa inactive, inakuwa haisikii kitu ile sehemu. Sasa ukifanya hivyo, maanake mwili wako unahitaji chakula, unahitaji energy, lakini unaunyima. Kwa sababu unaunyima, kinachotokea ni nini? Una affect mwili wako. Lakini Garcinia haiendi kuaffect ubongo, hapana. Garcinia yenyewe inafanya mwili utumie chakula ambacho kimeshafanya nini? Kimeshahifadhiwa. Kwa automatically appetite yako inashuka kwa sababu mwili tayari unakula chakula ambacho kimeshahifadhiwa. Na unapotumia Garcinia pia, mojawapo ya kazi nyingine kubwa inakusaidia kwenye kupunguza appetite, inakuondolea cravings, yale matamanio yale ya vitu vibaya vibaya vile, na tunajua cravings zote huwaga zinapelekea mtu kwenye kugain nini? Kugain weight. Na kuna kitu kingine ndani ya Garcinia, kuna hii product yetu ambacho ni chromium. Chromium ni madini ya chromium. Sasa kwa nini Forever wameweka madini ya chromium kwenye Garcinia? Na actually utakuja kugundua madini ya chromium yapo kwenye Garcinia, lakini pia yapo kwenye Forever Lean. Kwa nini chromium imewekwa pale? Kwa sababu chromium inafanya kazi ya kwanza ambayo muhimu sana chromium inafanya ni kuboost metabolism. Kuboost metabolism. Sasa unavyo boost metabolism, unajua kuna tofauti gani kati ya mtu ambaye ukiwachukua watu wawili ukawapa chakula cha aina moja, kuna mmoja ananenepa, mwingine anenepi. Tofauti yao ni nini? Kuna watu mimi na beef nao, na beef nao kwa sababu tunakula wote, alafu sisi wengine tunanenepa, wao hawanenepi. Kwa nini wao hawanenepi? Metabolism yao iko juu. Metabolism tuseme ni uwezo wa mwili wako kutumia kile chakula unachokula, kwa sababu mwili ukishindwa kutumia chakula ambacho unakula, unalazimika kile kinachobaki ndo kina nini? Kinahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo sasa chromium inavyoongeza metabolism, automatically inaenda kusaidia mwili wako kutumia kila ambacho unakula. Sasa hiyo haimaanishi ya kwamba nikipiga Garcinia metabolism yangu iko juu, kwa hiyo hata nikila zege na nusu kuku wa kukaanga nikatoka hapo. Ndio maana nasema product usifanye iwe na vita. Yaani wewe unaitest product kwamba nishakula Garcinia hapa, mimi hapa nakula zangu tu zege, metabolism yangu itaongezeka. Hapana. Na uzuri pia chromium inasaidia kwenye kumetabolize, yani kwenye kumeng'enya protein, chromium. Lakini pia inasaidia sana kwenye kumeng'enya wanga. Kwa vyakula vya wanga, vyakula vya protein, kama unakula chakula cha wanga cha protein, kama umekula Garcinia, inasaidia sana mwili, yani mwili inauwezesha mwili kuweza kumeng'enya hivyo vitu. Okay? Now, kinachofuata kingine kizuri sana ambacho chromium inafanya, chromium inasaidia mwili kudhibiti kiwango cha sukari. Kiwango cha sukari. Sasa kwa nini hichi ni kitu muhimu kwa mtu anayetaka kupungua? Sukari ikiwa nyingi mwilini ndo ambayo inabadilishwa, inahifadhiwa kama nini? Mafuta. Kwa hiyo kama mwili wako una namna ya kucontrol kiwango cha sukari, maana yake pia mwili wako unakuwa una namna nzuri zaidi ya kucontrol uzalishaji au utengenezwaji wa mafuta ndani ya mwili wako. Na hiyo ni mojawapo ya kazi muhimu sana ambayo chromium inafanya. Ndio maana hata mtu akiwa ana kisukari huwaga anaambiwa tumia chromium, au ukipungukiwa na madini ya chromium una uwezekano mkubwa sana wa wewe kupata nini? Kupata changamoto ya kisukari. Kwa chromium imewekwa humo kwenye Garcinia kwa sababu inasaidia pia kwenye kucontrol kiwango cha nini? Kiwango cha sukari ndani ya mwili. Lakini pia chromium inasaidia sana kwenye kuhakikisha kiwango cha cholesterol kiwe nini? Kiwe vizuri, chromium. Kwa hiyo madini ya chromium ni very important kwa mtu ambaye anataka kupungua, na ndio maana unayakuta yapo kwenye supplement zetu ambazo zinamsaidia mtu aweze kupungua, chromium. Sasa kitu kingine ambacho kimewekwa pia kwenye Garcinia Plus ni mafuta mazuri. Unajua kwenye mafuta kuna mafuta mazuri na kuna mafuta nini? Kuna mafuta mabaya. Mafuta mazuri mara nyingi ni yale ambayo yanatokana sasa na mimea. Mafuta yanayotokana na nini? Na mimea. Na hayo waga wanaita ni kwa lugha ya kitaalamu, ngoja niandike hapo kwenye chat ili tu, unajua saa nyingine hata ukikaa na mteja unaongea naye kuna sentence unazisema zinakusaidia kidogo kufanya mauzo yawe marahisi. Kwenye mafuta kuna saturated fats. Sawa. Alafu kwenye mafuta pia kuna nini? Kuna unsaturated fats. Saturated fats haya ni mafuta mabaya. Mafuta mabaya. Na kitu ambacho kinafanya hayo mafuta mabaya Ni kwamba kwenye room temperature, yani yakikaa kwenye temperature ya kawaida yanaganda, yanaganda, nataka kuandika yanaganda, laptop yangu inaandika Yanga, yanaganda kweli, Yanga hatari, yanaganda, saturated. And then kuna unsaturated fats. Unsaturated fats ni mafuta mazuri, haya hayagandi, na haya mara nyingi sana yanatokana na nini? Na mimea, yanatokana na mimea, unsaturated fats. Sasa why haya mafuta ni muhimu, unsaturated fats? Cha kwanza, ili ubongo wako ufanye kazi vizuri, ili ubongo wako ufanye, kumbuka ubongo, unajua ubongo asilimia kubwa sana ni mafuta. Actually 70% ya ubongo wako ni mafuta. Lakini hapa tuongelee mafuta ya nyama, hapana. Hapa tunaongelea mafuta mazuri ambayo yanatokana na mimea, ambayo yanatokana labda na matunda, avocado. Sasa Forever wanatumia safflower. Safflower na yenyewe pia ni mmea kwa ajili ya kutengeneza, kupata haya mafuta mazuri. Sasa ubongo una sense kila kitu unahitaji. Sasa ubongo wako pia vile vile, ili uweze kusense kwamba nimeshiba, yani ili ufeel nimeshiba, unahitaji kupata mafuta. Kwa mafuta mazuri yanakuwa ni muhimu, and that's why kwenye Garcinia wameweka pia hiyo, ili ikusaidie mtu upate ile feeling ya kushiba, satiety feeling. Lakini pia vile vile haya mafuta yanasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, yanaboresha pia vile vile uwezo wa mwili kutumia kile ambacho umekula. Kwa maana yake directly yanaenda pia kuboost nini? Metabolism. Kwa hiyo ukiangalia Garcinia Plus ni product ambayo niseme kama vile ina double action. Actually ina almost triple action. Cha kwanza inasaidia kupunguza appetite, maana yake inakusaidia kucontrol vile vitu ambavyo unakula. Cha pili inakusaidia yale ambayo tayari unayo mwilini, mafuta yaweze kuwa yawe burnt kirahisi, yaunguzwe kirahisi. Alafu cha tatu pia Garcinia inasaidia kuboost nini? Metabolism. And that's why kuna watu ambao wana shuhuda za kutumia Garcinia peke yake alafu wamepungua, lakini lazima iambatane na kula vizuri, lazima iambatane na nini? Na kufanya mazoezi. Na mwingine anaweza kusema basi Enos, kama kula vizuri na mazoezi si nitapungua tu. Yes, utapungua, lakini tafiti zinaonyesha mtu anayefanya mazoezi na kudiet, kula vizuri, na mtu ambaye anafanya mazoezi na anakula vizuri na anatumia Garcinia, anayetumia Garcinia anapungua mara mbili mpaka mara tatu zaidi. Kwa wote watapungua. Mtu yeyote yule akifanya mazoezi na kula vizuri atapungua, lakini ukiongeza na Garcinia, spidi yako ya kupungua itakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu ya nini? Ya hizi benefits za Garcinia. Now another product ambayo very very powerful na ni mojawapo ya product mpya katika Forever inaitwa Forever Therm. Hii product haina miaka mingi, yani tulivyoanza huko 2007 haikuwepo. Na ukiangalia hii product imeandikwa kabisa hapo metabolic booster. Unajua kwenye program za kupunguza uzito, program nyingi sana za kupunguza uzito huwaga zinaangalia maeneo mawili tu, namna gani huyu mtu nimpunguzie chakula, ndio maana utaambiwa kula hivi na hivi na hivi na hivi. Cha pili, namna gani ni burn fat, lakini huwaga zinasahau kipengele muhimu sana, nini tufanye ili tuweze kuboost, kuongeza metabolism. Sasa Forever Therm ina mchanganyiko wa lishe na virutubisho ambazo zitakusaidia kuboost metabolism yako, na kuna vitu kadhaa ambacho Forever Therm inafanya. Cha kwanza, process ambayo inauwezesha mwili kutumia kutengeneza energy, tunaita thermogenesis, kutengeneza energy. Yani ili energy unajua ni joto. Kwa hii Forever Therm, kwani hata imeitwa Forever Therm, kwani kuna hiyo neno therm, joto? Therm si ni joto jamani? Maana yake inasaidia kuongezea mwili wako joto. Mwili wako unavyoongezewa joto, unaupa mwili wako uwezo wa kuburn fat zaidi. Mwili wako unavyoongezea joto, unauongezea pia nini? Metabolism yako pia inaongezeka. Na kwenye kuhakikisha ya kwamba hii kazi ya kuburn fat inafanyika vizuri, Forever, kwenye hii Forever Therm kuna vitu vingine ambavyo wameongezea humo ndani ambavyo vitaenda kusupport hii kazi ya kuburn fat, kwa sababu Forever Therm inalenga, cha kwanza inalenga kuweza kuona mafuta yapo sehemu gani. Unajua mafuta yamekaa sehemu nyingi tofauti tofauti, na sio kila sehemu ambayo mafuta yapo yanaweza yakawa burnt. Mafuta inabidi yatoke sehemu fulani, yasafirishwe, yafikishwe sehemu ya mwili ambayo ndio inaweza ikawa nini, ikawa burnt. Sasa yani yakachomwa au yakatumika. Sasa hiyo process yote hiyo Forever Therm inafanya kazi nzuri sana. Ya kwanza Kwenda kuyalainisha mafuta kule yalipo, kuyatoa, yani kuyatransport, alafu kuyafikisha sehemu ambayo sasa yatachomwa nini kiurahisi. Na inafanyaje hivyo vitu vyote? Cha kwanza, ili uweze kuburn vizuri, lazima uhakikishe una energy. Na humu ndani Forever wameweka guarana. Ili guarana ni tunda ambayo ni chanzo kikubwa sana cha caffeine. Kwa nini Forever Therm unashauriwa usitumie usiku? Ukifika saa 12 wanasema usitumie Forever Therm. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wakinywa niseme kahawa usiku wanashindwa kulala vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaambia bwana, Forever Therm usitumie jioni ili uweze kulala vizuri. Kitu gani kinaipa energy? Ni hili tunda linaitwa nini? Guarana, ambalo ni chanzo cha asili cha caffeine. Guarana ni chanzo cha asili cha nini? Cha caffeine. Guarana pia ni mojawapo ya ingredient kuu katika Forever Active Boost Fab yetu. Kwa hiyo imewekwa humo ndani kukupa energy, na ndio maana mtu anafanya mazoezi tunaambia ukila Therm kabla ya mazoezi utatoka jasho zaidi. Ukila Therm kabla ya mazoezi utakuwa na energy kubwa zaidi ya kufanya mazoezi. Na mimi experience yangu ya Therm, kila mtu ana experience yake tofauti. Mimi experience yangu ya Therm ni kinywa Therm alafu kama sikunywa maji vizuri hivi, yani baada ya dakika kadhaa nakuwa sijisikii vizuri, yani kama najisikia nataka kutapika hivi, lakini baada ya muda kidogo tu na stabilize nakuwa vizuri. Lakini nilichogundua kama nimekunywa maji vizuri alafu nikanywa Therm nakuwa niko super kabisa. Wengine hawapati hiyo changamoto. Na kwenye Forever Therm kumewekwa pia vitamins, kumewekwa B vitamins, kumewekwa vitamin C, zote zimewekwa humo ndani ya Forever Therm. Na unajua B vitamin zote, vitamin B12, B6, zote zinasaidia sana kwenye kusaidia ubongo wako uwe calm, lakini pia vile vile inasaidia sana kwenye energy. Kwa Forever Therm ni mojawapo ya product ambayo imewekwa kukusaidia kuboost energy, kwa sababu ukiwa upo kwenye program ya kupungua tunahitaji energy yako iendelee kuwa vizuri kabisa. Lakini pia ndani ya Forever Therm ukiangalia kwenye maelezo ya Forever Therm utakuta imeandikwa kuna green coffee bean. Green coffee bean ni nini? Hii ni kahawa mbichi. Kahawa ikiwa mbichi, ikiwa bado ya kijani ile, inasaidia sana mwili kutopandisha kiwango cha sukari kirahisi. Unajua unapokula chakula labda cha wanga kinapandisha sukari juu. Ikipanda tu sukari juu, hiyo ni spike. Yani spike tunamaanisha imepanda chap. Ikipanda chap, kuna uwezekano mkubwa sana mwili ukachukua baadhi ya hiyo sukari ikaonekana ni nyingi sana, ikaibadilisha ikawa fats, ikahifadhiwa. Sasa hii green coffee bean inasaidia kucontrol mwili, yani unapokula chakula kusitokee hizo spikes, sukari isipande juu kwa haraka, sababu sukari inapopanda juu kwa haraka automatically inapelekea mwili wako kuweza kutengeneza nini? Mafuta. Lakini hii green coffee bean, yani kahawa ya kijani hii ikiwa bado ya kijani mbichi mbichi, mule ndani pia ina asidi ambayo inasaidia mwili usitengeneze mafuta, inazuia mwili usitengeneze mafuta. Na unajua hiyo process hiyo ya kuchukua wanga alafu ikabadilisha ukaenda ukawa sukari, sukari ikabadilishwa ikawa mafuta, inafanya kwenye ini. Kwa hiyo green coffee bean inasaidia ama tuseme inazuia kile kitu kwa enzyme ile, yani kile kinachofanya hiyo process ya kutengeneza mafuta inaistop. Kwa moja kwa moja inasaidia sana kwenye mtu kupunguza nini? Kupunguza uzito vile vile. Lakini pia ndani ya Forever Therm kumewekewa green tea, na wote tunajua green tea inasaidia metabolism, green tea inasaidia kwenye kuburn fat, imewekwa humu ndani ya Forever Therm. Kwa hiyo ukiwaza Forever Therm, yani ni product ambayo moja kwa moja inagusa ile element ya mtu kutaka kupungua au kuburn nini fat. Lakini pia ndani ya Forever Therm wameweka raspberries, raspberry ketones. Raspberries zinasaidia nini? Unajua seli yako ya mwili inakuwa imezungukwa na mafuta. Sasa inapokuwa imezungukwa na mafuta, yani seli ipo hapa alafu imezungukwa na nini? Na mafuta, vimeshikana namna hii. Sasa hizi raspberry ketones zinazosaidia, zinasaidia kuvunja vunja yale mafuta ambayo yameshikana kwenye seli. Inavyoyavunja vunja ni kama vile umeachanisha na seli, then inakuwa rahisi sana kwa mwili kuweza kuyaondoa. Inakuwa rahisi sana kwa mwili kuweza kuyatumia kama nini? Kama energy. Lakini akiwa ameshikamana pale kwenye seli, inakuwa sio rahisi mwili kuweza kuburn fat. Kwa hiyo imewekwa humo ndani raspberry hizo kwa ajili ya kusupport pia hiko. So finally nimalizie na product ya mwisho kabisa hapa, Forever Lean, mojawapo ya product ambayo binafsi pia napenda sana kuitumia, yani ni muhimu mno. Unajua hata tufanyeje, lazima kuna siku utakamatika mahali, hata kama una nidhamu kubwa mno, kuna mahali tu siku utakamatika.
Itakuhitaji ule kulikoni vile ambavyo nini unatakiwa. Sasa Forever Lean kwa haraka haraka inakupa uwezo, inausaidia mwili kupunguza kunyonya mafuta na sukari. Kwa hiyo inapunguza mwili kunyonya mafuta pamoja na nini na sukari, na inapunguza, niseme, wanasema temporarily, kwa kipindi. Ndio maana hata Forever Lean unaambiwa unaitumia kabla tu ya kula, unaitumia Forever Lean. Kwa hiyo ukijua mimi nitakula chakula kina mafuta, chakula kina wanga, basi tumia nini? Forever Lean. Unapotumia Forever Lean kabla, itapunguza kiwango cha mafuta ambacho kitanyonywa na mwili, itapunguza pia kiwango cha sukari ambacho kitafanya nini, kitaingia ndani ya mwili wako kutoka kwenye ule wanga ambao umeula pale. Na vitu ambavyo vipo ndani ya Forever Lean ambavyo vinasaidia, kwanza kuna hiyo kama cactus hiyo ambayo inaitwa Indian fig. Hiyo ichukulie ni kama gundi ambayo inaenda kunatana na mafuta. Kwa unapokula chakula kina mafuta, hizi figs, Indian figs zinaenda zinanatana na mafuta. Zinaponatana na mafuta, zinapopita kwenye mwili wako, mwili unashindwa kunyonya, inashindwa kuabsorb, inashindwa kuinyonya. Kwa hiyo yale mafuta yanapitiliza, yanafanya nini? Yanatoka. Sasa kumbuka again, haimaanishi ukachukua leo hii chips mayai, mafuta hapo hivi, ukachukua kitumbua kinamelemeta hivi mafuta, ukasema nishapiga zangu Forever Lean. Forever Lean inazuia mafuta ya nyonyo? Hapana, inasaidia kupunguza kiwango cha nini, cha mafuta. Ndio maana hata kama unatumia Forever Lean bado tutakushauri ya kwamba hakikisha pia unakula vizuri, lakini asiyetumia Forever Lean mafuta yote yananyonywa, na kitu ambacho kinazuia ni nini? Hiyo cactus. Lakini pia ndani ya Forever Lean yamewekwa haya maharage meupe, white beans. Haya maharage meupe haya yenyewe yanachofanya yanazuia sukari nisiseme yanazuia moja kwa moja, niseme yanapunguza sukari kunyonywa na mwili. Yanapunguzaje? Unajua ukila wanga, ukila labda mkate, ukila labda ugali, ule ugali upo katika mfumo ambao mwili hauwezi ukanyonya moja kwa moja, lazima ubadilishe mfumo wake. Kwa lazima itoke kwenye carbohydrate iende kuwa simple sugar, yani sukari nyepesi. Inapokuwa simple sugar, basi hapo ndo mwili inaweza ikafanya nini? Ikanyonya. Sasa haya maharage meupe haya yana block hiyo process, hiyo process ya kutoka carbohydrate kwenda sugar yanazuia. Kwa hiyo yanapozuia, maana yake ule wanga ambao umekula unabakia katika mfumo ule ule wa kiwanga ambao unafanya iwe ni vigumu kwa mwili kunyonya. Kwa hiyo then unaweza ukapitiliza, na ndio maana Forever Lean yani ni muhimu sana, unaitumia kabla tu ya chakula. Lakini pia ndani ya Forever Lean imewekwa nini? Chromium. Na chromium najua tumeiongelea kwenye Garcinia tayari kwamba chromium inasaidia sana kucontrol kiwango cha sukari. Chromium inasaidia sana kwenye metabolism ya fats pamoja na proteins, yani kwenye umeng'enywaji wa mafuta pamoja na nini na protein. So ukiziangalia hizi product hizi tatu hizi, ukaichukua Garcinia Plus, ukachukua Forever Therm, ukachukua Forever Lean, yani sasa hivi ukampatia mtu hizi products tatu hizi, ukaanza kuzimarket sasa hivi, ukazimarket kama package, ukazimarket as a package ambayo unaelezea kila benefit pale kwamba cha kwanza ita suppress appetite, cha pili ita control blood sugar level, cha tatu itapunguza unyonyaji wa mafuta pamoja na vyakula vya wanga, cha nne itaongeza metabolism, cha tano itaongeza uwezo wa mwili wako kuburn fat. Ukaimarket hivyo kama package, mimi am 100% sure unaenda unapiga cc za kutosha. Na sikuingia kwenye system kuangalia hizi product tatu zinakupa cc ngapi. Let me just check hapa briefly. Ukiweka Forever Lean, ukaweka na Garcinia, ukaweka pamoja na Therm, ni cc ngapi, ili uweze kujiwekea hata target ya kwamba unataka kuuza hii tuseme Fat Buster ngapi? 0.4 0.4 cc, 0.4 cc imepungua kidogo tu chini ya C9, kidogo tu imepungua chini ya C9. Kwa hiyo it means una uwezo wa kumarket hii and 100% sure ukaenda nayo vizuri kabisa, sawa sawa kabisa. So kuna mtu ameuliza hapa kama Garcinia na Lean zinaweza zikatumika kwa pamoja. Yes, unaweza ukazitumia zote kwa pamoja, lakini Garcinia ni muhimu unywe nusu saa Mpaka saa moja kabla ya kula unatumia nini? Garcinia. Lakini Forever Lean kwa best results itumie immediately, lakini pia wanasema hata ukaitumia dakika kadhaa kabla, hata dakika 15, dakika 20 kabla, no problem. Kwa labda unatoka nyumbani na una wasiwasi, unaweza ukasahau kutumia Lean. Mimi waga napata hiyo changamoto saa nyingine, nimebeba Forever Lean ipo kwenye mfuko wangu wa koti, chakula kimetua, nisha kila ndo nakumbuka ya sijala Forever Lean yangu. Kwa hiyo still unaweza ukala dakika chache kabla na ikaweza kufanya kazi, lakini usiile mapema mno, kwa sababu kumbuka ina temporarily ndo inafanya kazi yake hivyo. Na Lean unaweza ukala mpaka 4 kwa siku, Garcinia unaweza ukala mpaka 6 kwa siku, 4 na mpaka 6 kwa siku. Sawa, kuna mtu ameuliza mtu anahitaji kupungua tumbo tu atumie nini? Sasa cha kwanza kabisa tujue mwili wa binadamu hauwezi ukauambia pungua mkono tu au pungua eneo fulani tu au pungua tumbo tu peke yake, uwezi ukauambia hivyo. Lakini kwa kawaida zile sehemu ambazo zina mafuta mengi ndo ambazo waga zinapungua zaidi, na bila shaka kwenye tumbo ni mojawapo ya sehemu ambayo ina mafuta mengi. Kwa hiyo uwezi ukapungua uzito alafu tumbo likabakia vile vile, haiwezekani. Kwa nini mtu anaweza akasema da, mimi nimebakiza tumbo tu, yaani nikilipunguza hili mambo yangu yatakuwa vizuri sana? Ni kwa sababu anasahau ya kwamba hata mara ya kwanza bado tumbo lilikuwa vile vile, ila kwa sababu na sehemu nyingine za mwili na zenyewe zilikuwa kubwa kubwa, akawa anajiona kama vile hana tumbo, lakini bado lilikuwa liko nini pale pale. Kwa mtu ambaye anataka kupunguza tumbo bado akitumia hizi zitamsaidia, kwa sababu zote hizi moja kwa moja zinamsaidia mtu kufanya nini? Kuburn fat. Okay? Alright. Mtu ambaye anafunga naamini unamaanisha mtu ambaye yupo kwenye mfungo. Sasa kwenye mfungo hapo labda tuiangalie katika namna mbili. Ukiangalia kiimani, inategemea mfungo wake wa kiimani unamruhusu kufanya vitu gani. Kuna mwingine mfungo wake wa kiimani hawezi kula chochote kile, hawezi kunywa maji. Mwingine mfungo wake wa kiimani unamfanya aone, yani mfungo unavyozidi kuwa mgumu ndo sahihi zaidi. Kwa hiyo kiimani nashindwa kuiongelea, lakini generally hata kama mtu upo kwenye mfungo, let's say so wa kiimani, mfungo wa kawaida labda intermittent fasting na nini, unaweza ukazitumia hizi products kama kawaida. But of course for Forever Lean nitasema hauna haja ya kuitumia ukiwa upo kwenye mfungo, kwa sababu at that point hauli kitu chochote kile, kwa sababu Forever Lean unaitumia kabla ya mlo wako. Kwa Forever Lean unaweza ukaiskip, lakini Garcinia unaweza ukaitumia kwa sababu of course itakusaidia pia, pengine mfungo wako usio mkali sana. Kwa hiyo labda hiyo mtu unaweza ukaiangalia katika namna tofauti tofauti kidogo. Alright, and then kuna mtu ameniuliza kwa mtu anayetaka kuongeza kilo labda 3 hadi 5 anatumia nini? Kama unataka kuongeza kilo, kuna program ambazo zitakusaidia, kwa sababu kwanza ni muhimu sana uongeze hamu ya kula. Kwa hiyo hapo tunaongelea vitamin C itakusaidia. Lazima pia utumie Aloe Bits and Peaches itakusaidia. Alafu pia chukua Forever Light Ultra. Forever Light Ultra utaitumia sasa kama mchanganyiko wako wa kuongezea uzito, sio wa kupungua. Kwa hiyo hutumii kama mbadala wa chakula, hapana. Unautumia kama additional, unaongezea juu ya chakula unachokula, unatengeneza smoothie zako. Na zile smoothie unavozitengeneza, kwa sababu unataka kuongeza uzito, hautajilimit, utaweka vitu vingi sana. Weka korosho humo ndani, weka karanga, weka tende, weka maziwa, tengeneza smoothie yako nzito kabisa, na for sure lazima utafanya nini? Uta gain weight, lakini pia utakuwa una gain kiusahihi sana. Lakini pia asali ni kitu kingine kizuri cha kutumia ukiwa unataka ku gain weight, kwa sababu asali rahisi kutembea nayo, unaweza toka unalamba mara kadhaa tu and for sure itakusaidia. Alright. Mtu ambaye ana kisukari anaweza akatumia Forever Lean na pamoja na Forever Therm. Naweza nikasema labda yes and no. Kama kisukari chake kipo critical sana, kwa sababu Forever Therm mfano inasaidia mwili kuweza kubalance kiwango au niseme kupunguza zile spikes za sugar. Kama mtu ana low blood sugar, maybe aanze nayo taratibu taratibu, mwili kidogo uizoee, lakini of course mwenye sugar ya juu perfect kabisa, hamna shaka kabisa. Na kuna mtu ameuliza kwa si Waislamu anaweza kula after iftar or before kula daku? Sawa, nashukuru sana. Alright. Okay. Sawa, kuna mtu nashukuru sana Warda amekumbusha hapa kwamba kawaida wakati wa kufuturu, futari huwaga ina sukari nyingi sana.
Kwa hiyo kutumia Forever Lean inakusaidia kwa sababu unajua mfungo ni upo kiroho, lakini pia mfungo mojawapo ya sababu kwa nini kwenye dini pia wanasema watu tufunge, kwa sababu kufunga pia inakusaidia kiafya, ndio maana pia imewekwa pale. Alright? So definitely una uwezo wa kutumia Forever Lean kabla ya kufuturu na itakusaidia kabisa kabisa. Alright, sawa sawa. So mimi jamani, naomba niwashukuru sana kwa maswali na I hope tumepata tips na pengine uelewa wa ndani kidogo.